Of people and leaders gathered at the Mama Ngina Waterfront in Mombasa to celebrate ODM's 20th anniversary and honor the late Raila Amolo Odinga towering influence in Kenyan politics, from championing the 2010 constitution to pushing for devolution and social justice.
Kuna hata siku moja Oburu Oginga amewahi kusaliti ndugu yake Oburu Raila Amolo Odinga. Lakini ninajua kuna wenzangu wengine ambao wanasema wako na Raila kwa dhati, lakini kwa wakati moja au ingine walikuwa wamesaliti Raila.
Amid the tributes to Raila Odinga and party reflections, Embakasi East Member of Parliament Babu Owino stole the spotlight with a no-holds-barred speech that had the crowd on their feet. Addressing the supporters, Babu urged ODM to stay true to its activist roots while expressing frustration over perceived sidelining in leadership roles.
Gharama ya maisha ikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende.
Asante.
Baba, siku ya leo karo ya shule ikipelekwa juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. Baba, siku ya leo bei za bidhaa zikienda juu, tutaenda maandamano, wapende wasipende. La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo, mfikirie hiyo. Youth leader na kuheshimu, lakini hapo mbele hata Babu ametosha party leader.
With the celebrations rolling into tomorrow's policy forums, Babu Owino's speech comes as talks of him being a potential successor to Raila intensify, adding fuel to internal succession talks. Reporting for Hot Takes KE, I'm Maggie Ndumia.